Ni msafara wa malori yakiwa yamepakiwa magunia ya mahindi huku yakiwa yameegeshwa kando kando mwa barabara nje ya depo ya halmashauri ya nafaka nchini mjini Kitale. Madereva wa malori haya pamoja na wakulima wamesafiri mwendo mrefu wakitarajia kupata malipo mazuri kutokana na kuuza mahindi yao. Cha kutamausha mno ni kwani maafisa wa depo hii hawanunui mahindi tena.
Wamesema hawanunui mahindi tena, wanataka ati waweke mahindi yetu tena kama mwaka jana, watuwekee, na kuweka ni gharama.
Serikali ambayo kila mara hununua zaidi ya robo moja ya kila mavuno ilikuwa imetoa zaidi ya shilingi bilioni 2 kwa halmashauri hii ya nafaka nchini kuwawezesha kununua mahindi hayo kutoka mavuno ya mwezi wa Novemba mwaka jana wa 2011. Hadi sasa halmashauri hiyo imeweza kununua zaidi ya magunia 600,000 yenye uzito wa kilo 90 kwa gharama ya shilingi 3,000 bei ya wastani. Mkurugenzi mkuu wa halmashauri hiyo ya nafaka nchini Gideon Misoi amesema kuwa msaada wa fedha kutoka serikali kwa minajili ya ununuzi wa mahindi imetumika yote, tukio ambalo limewaelekeza wakulima wengi wa mahindi katika hali mbaya, kwani sasa watalazimika kuwauzia wanunuzi wengine kwa gharama ya chini.
President ya nchi, Prime Minister ya nchi na Minister ya Agriculture, ninapigia nyinyi pole kwa sababu kama mnajali masilahi ya wananchi, kutoka kesho mnunue mahindi, kwa sababu sisi hasa Trans Nzoia hakuna biashara ngine.
Mamia ya wakulima ambao mahindi yao yamekataliwa sasa wanasema kuwa wanakadiria hasara kubwa, kwani wengi wao watalazimika kukopa hela wakati wa kuvuna na usafiri katika vituo au depo mbalimbali.
Na hii ni nafasi ya kupea middleman ambaye ni mchuruzi anunue mahindi shilingi 1,000, kwa sababu cereal ilikuwa ameweka 3,000, tulifurahia sana.
Wakulima hao sasa wanaisihi serikali kuipa halmashauri hiyo ya nafaka msaada zaidi ili kuepusha hasara inayowabishia hodi. Charles Ochieng, KTN Leo.